Wapenzi watazamaji wa Simulizi Kali, leo tunaletea simulizi nyingine ambayo inaitwa The Painful Secret. Simulizi hii inaanza asubuhi. Ilikuwa mida ya jioni, giza totoro, na nyakati hizo giza lilikuwa linatawala, na muda huo ulikuwa ni muda wa saa 1 ya jioni, lakini kulikuwa kuna ashiria na mvua kunyesha, vimanyunyu manyunyu kidogo vilikuwa vinapiga, na baadhi ya watu walianza kujikunja kutokana na baridi. Japokuwa jiji la Dar es Salaam lilikuwa ni jiji ambalo lina joto kali, lakini kwa siku hiyo ilikuwa mvua inanyesha kidogo kidogo, na giza hilo lilitawala haswa pale katika mji wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Muda huo mvua ilikuwa kali kali kweli kweli. Jimmy William na rafiki yake Abdul Karim walikuwa wanaelekea katika uwanja wa ndege baada ya kuangalia muda wa saa mkononi mwao, na muda huo walikuwa mtaa wa Kariakoo wakipita barabara ya Mwalimu Nyerere kuelekea uwanja wa ndege uliokuwepo Gongo la Mboto. Walipofika walikaa na kuanza kuwa na tahamaki na kujiuliza, sijui ameshatoka, sijui bado, huku wakiangaza huku na kule sehemu ya kuwasubiria wageni ambao wanashuka kutoka kwenye ndege. Mara ghafla wakamwona mtu mnene mnene wa wastani na mfupi kidogo. Walipomwona wakamsogelea na kuanza kuulizana, ni yule pale, tumfate. Basi wamemfuata na kuanza kupiga stori huku akiwa anaelekea. Tulifikiri tayari ameshakamatwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kweli. Basi usijali. Basi wakati huo walimpokea vizuri tu katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taratibu walimchukua Jimmy pamoja na rafiki yake na kuongoza kuelekea katika usafiri wao ambao walikuja nao. Kipindi hiko kabla hawajawasha hata gari, walishangaa gari yao inagongwa kwenye kioo, na aliyegonga akaangalia akaambia, naombeni mshuke mara moja. Jimmy akawa mbishi na kumuuliza, wewe kama nani unataka kutushusha? Akaambia kiustaarabu tu, naomba mshuke, mimi nahitaji niwakague, na mmepita pita vipi hapa? Wewe ni nani? Naomba jitambulishe. Naitwa Detective Alfred Mulawa. Aliongea huku Alfred akiwa mkononi kashika kitambulisho chake akiwa anaonesha, naona umepotea njia, tuna haraka sisi kijana, tafadhali naomba kidogo tuongozane. Huyu kavurugwa nini? Achana naye bwana. Jimmy aliongea kwa hasira, lakini kauli ilitoka, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Neno hilo lilitolewa na yule mgeni ambaye walimfuata. Ikabidi wawasikilize. Wakaelekea sehemu ya kukagua kutokana na kufata mamlaka ya Bwana Alfred Mulawa. Walipofika katika ukaguzi na kuambiwa fungueni mizigo yenu, na Alfred alianza kufungua mzigo mmoja baada mwingine. Pembeni aliangalia kwa umakini, yani kwa umakini sana, na begi walifungua hakuna kitu chochote. Lakini Alfred hakukata tamaa, aliwaangalia usoni huko akiwa amekunja uso na kuweka sura ya kazi. Akaambia, humo kwenye boksi kuna nini? Hakuna kitu, fungua nione ndani. Boksi lile lilifunguliwa na nguo kuonekana, ila Alfred hakutaka kuishia pale pale. Aliamua kufuata lile begi na kupekua yeye mwenyewe taratibu bila haraka yoyote. Lakini sauti ilitoka ya Jimmy akisema, kiongozi, unatuchelewesha, si tuna haraka. Akamwambia, tulieni, mpo katika eneo husika na eneo salama, unakuwa na haraka ya nini? Na nikiwachelewesha nitawaskoti pia, kwa hiyo msijali, kuweni na amani. Huku akiongea na kuanza kupekua pekua. Alifungua na alikutana na kitu kimefungwa fungwa na gundi nzito na kutoboa na kisu chake kidogo ambacho alikuwa ametembea nacho. Aliingiza mkono na kutoa, aliangalia unga ule na kuweka puani na kufanya apige chafya. Haya ni madawa ya kulevya aina ya cocaine. Nyie ndo tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu, na mtaenda kunieleza mlipitapita vipi na ni nani anahusika. Alifungua tena na kukutana tena na upo mwingine. Baadaye aliingiza mkono ndani kidogo na begi na kutoa mfuko mdogo na kumfanya asitishe zoezi la kupekua begi na kuanza kumwangalia aliyekuwa na begi lile usoni, kama kwamba kuna kitu kimemkumbusha mbali, na kufanya macho yake yabadilike rangi kwa hasira na kufanya sura ikunjamane. IGP Alfred Mulawa, mkuu wa mapolisi ambaye alifanya kazi yake nzuri ya kuwatia majambazi sugu mkononi mwa sheria na kutiwa jela, leo hii anapokea msiba mzito sana kuwa mke wake Flora Mulawa amefariki dunia baada ya kuuawa kinyama na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni pigo kubwa pia kwa watoto wake wadogo wawili, Alfred pamoja na Roslyn. Mama yetu huyo aliwaacha watoto hao wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa Roslyn akiwafuatiwa na Alfred ambao walipishana miaka michache. Kilio kilitawala sana nyumbani hapo kwa IGP Mulawa, japo alikuwa mbishi, alijikuta analia kama mtoto mdogo akiwa na watoto wake wawili mikononi. Hakuweza amewashika kuweza kuzuia machozi yake. Mama, mbona umeondoka mapema? Umetuacha wadogo hivi? Mungu wangu, kwa nini mama yetu? Alfred alipiga kelele sana kwa uchungu, sababu ndiye aliyekuwa mtoto wa mwisho na mwingine alipenda kukaa sana na mama yake kuliko baba yake. IGP Mulawa alishindwa kujizuia machozi yake, alijikuta na yeye akimuita akilia sana. Kiukweli ilikuwa pigo kubwa sana ndani hata nje pia kwa majirani zao. Kila mtu aliumia kwa namna yake. Taratibu za mazishi zilifanyika na Flora Mlawa kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni na mwisho wake kuishia hapo baada 40 kupita. Kila kitu taratibu, walianza kumsahau Flora, ile ilikuwa vigumu kwa Alfred mtoto wa mwisho. Baba mfumo, nikifa nitaenda kumuona mama tena. Alfred mwanangu, mama sasa hivi analindwa na malaika. Hapa tulipo anatuona, yupo pamoja na sisi wote, hata na Roslyn dada yako. Cha kufanya mpende sana dada yako, maana mama yako hata furaha itatawala kwake. Mwai kulala, kesho shule. Maneno hayo kutoka kwa baba yake yalimfariji sana Alfred.
Na kuamini anachoambiwa, pembeni akiwa na dada yake. Usiku huo ghafla mlango ulianza kugongwa kwa fujo na kufanya kero nyumbani, na moja kwa moja kuonekana kuwa anayegonga mlango huo alikuwa amepatwa na matatizo na kuomba msaada. Alichokifanya, aliwaamuru watoto wake wakalale. Hofu ilianza kutanda kwa Alfred na kutokana kuondoka. Nimesimama na nimesema, nendeni chumbani upesi na msitoke, fanyeni haraka. Walivyosikia kauli hiyo walitoka haraka na Alfred kuvua mkufu aliopewa na mama yake na kumkabidhi Rose dada yake amshikilie. Marehemu mama yao aliwapa mkufu hiyo kabla hajafariki dunia, hivyo walitokea kuitazama sana mikufu hiyo. IGP Mulawa alifungua mlango kwa kujiamini, ila kabla kujiandaa alihisi ngumi nzito yenye kilo nyingi imetua puani kwake na kumfanya arudi nyuma kidogo. Hakukaa sawa, alipigwa teke na tumbo na kudondoka chini. Hahaha, mjinga wewe, mjinga wa wajinga Mulawa, hivi ulidhani hii nchi ya baba yako? Bwege sana wewe. Sasa leo unaenda kufa kama alivyokufa mkeo. Wewe una uwezo wa kunifunga mimi? Mlawa akiwa chini alisimama kusikia maneno yale. Watu wengine walizidi kuja na kufika takribani 10.